3, 2, 1.
Tunaendelea tena, assalamu alaikum, kuhusu nini prediabetes. Mambo makuu mane nimefikiria muhimu kuhusu prediabetic. Hakuna maelezo kamili kwa nini ugonjwa wa kisukari aina ya type 2 hutokea. Kwa sababu gani? Shaona, lakini kuna mambo mane makuu. Jambo la kwanza ni genetic. Ugonjwa wa kisukari huanzia katika familia. Unene. Ukiwa na mwili mnene unaweza kupata ugonjwa wa kisukari. Umri, kwa sababu watu wengi ushafika umri fulani hawafanyi mazoezi, wanapenda kukaa kila wakati wamechoka. Basi ile kukaa, kula, kulala, kukaa, ile peke yake pia watu wengine wanapata sukari. Na jambo la nne ni mtindo wa kimaisha, ama kizungu watu wanasema lifestyle. Kutokuwa na shughuli ya kujipurukutisha kufanya mambo fulani, ili pia inaweza kusababisha. Kwa hivyo genetic na ambacho ni kitu huwezi kubadili. Kama ndio kitu kishakuwepo katika familia huwezi kubadili, lakini wewe unaweza kujisaidia. Madhali ushajua kama sukari ipo katika damu yenu, ipo katika familia yako. Kwa hivyo tangu leo utaanza kujifanyia mabadilisho ya maisha. Utaanza kula uzuri, utaanza kufanya mazoezi. Ushaona mambo hayo, utaanza kuongeza zile mboga katika chakula chako. Najua kila wakati ninataja mboga, maanake kwetu Zanzibar najua mboga zimejaa, figili figili zimejaa. Mie nikifika Zanzibar nakula figili usubuhi, mchana na usiku. Hakuna kitu kizuri kama figili. Unanifahamu? Kwa hivyo madhali ushajua maradhi ya kisukari yako katika familia, anza kufanya mambo hayo. Kizungu anasema it is never too late. Hata watoto wadogo, manake at least watoto wadogo maskini wao wanapata ile type 1, ile ndo mbaya. Hakuna ugonjwa wa sukari wote uliokuwa mbaya au mzuri, wote mbaya, lakini ule inabidi ndo mashindano maskini. Type 2 at least utakula vidonge. Sasa sisi ushakuwa watu wazima, tangu mtoto ushajua kama kwenu iko sukari, anza kupunguza. Na siku hizi watoto hawachezi nje kwa sababu hatari, najua, nafahamu, lakini ndo lazima. Kwa hivyo kama hawezi kucheza nje, nyie ndani punguzeni mafuta, vipi mnapika vyakula. Okay? Kwa hivyo lengo la leo, kitu muhimu, uliza masuala katika jamaa, historia ya kwenu. Uliza, je, bibi, shangazi, mjomba, anti, nani alikuwa na sukari, kama kulikuwa na mtu na sukari. Au utasikia mtu kafa ghafla tu. Ghafla alikuwa na nini? Hakuna anojua. Najua. Lakini sasa hivi tunaweza kujua kama yule mtu alikufa na sukari, alikufa na ugonjwa wa moyo, alikufa na chochote. Ile peke yake inaweza kukusaidia. Kila wewe ukijua, halafu wewe utaanza kujitizama nafsi yako. Asanteni sana. Salamu alaikum.